Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu, mazungumzo yangu yalikuwa mafupi tu kwa sababu ndugu yetu huyu ambaye aliyekutoka akaenda katika nyumba nyingine ya barzakhi, mimi niko naye karibu sana. Kwa hiyo hata kuzungumza nashindwa kuzungumza, na hasa kwa kukabilisha wema wake ambao yeye aliyekuwa akiufanya. Ndugu yetu huyu, Mungu amrahamu, amtie mahala pema peponi, kama vile ambavyo walivyozungumza katika Rihlatun ila Dari al-Akhira, katika yale masala 32 ambayo mtu akiyapata moja katika hayo anakuwa amepata mwisho mwema katika kufa kwake. Na mimi nitazungumza nukta tu kidogo tu ambayo ndugu yetu huyu Bwana Rajab, Mungu amrahamu, amelipata hilo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Mungu atamuondoshea adhaba za kaburi kama mtu atakuwa na jambo hili. Kwanza ni mtu ambaye alikuwa ana msimamo katika dini yake, akiipenda dini yake kuliko ni chochote mbele yake, na akathibitisha hivyo kwa vitendo, kwa sababu ilikuwa kila Ijumaa anaswali katika msikiti wa Ijumaa, na kila Ijumaa alikuwa anatoa shilingi 10,000, na kila Ijumaa alikuwa haondoki mpaka nimemaliza kutoa mawaidha. Nazungumza, watu wote wataondoka, walikuwa wengi wataondoka, lakini yeye alikuwa haondoki mpaka nimesema asalamu alaykum. Pamoja na daraja aliyokuwa nayo Mungu kampa, hakujikweza, hakujitutumua, hakujifanya kuwa yeye kwa mansabu, kwa daraja Mungu aliyompa kwamba basi iwe ndiyo fimbo kwa watu wengine. Nilikuwa mimi nikienda halmashauri pale, akiniona tu, si mimi tu, hata viongozi wengine akiwaona tu, basi anakukabili, anakuuliza, kiongozi, una shida gani? Ukimtajia basi ataandamana na wewe mpaka kadhia ile inakwisha. Lakini sijawahi kumuona mimi kama vile ambavyo hutokea kwa watu wengi, mtu anaweza kutoka anakula mua kutoka soko la mjini mpaka Kabarani, mtu mzima. Au unaweza kumkuta anazozana na watu kwenye magenge ya kahawa, au unaweza kumkuta anasema vitu ambavyo vinamuondolea mtu murua wake. Alikuwa akitoka kazini anakuja nyumbani kwake, au anatoka anafanya mazoezi anarudi nyumbani kwake. Alikuwa hana nafasi ya kumwingizia upuuzi katika maisha yake. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kwa wingi huu tuliokusanyika hapa, Mwenyezi Mungu amuondoshee adhaba ya kaburi, na Mwenyezi Mungu ampe subira mke wake, kwa sababu wewe sikia tu kufiwa na mume, na hasa ukisikia mume mwenyewe ni mtu mwenye istikama katika dini yake, hapo mwanamke anaweza akachanganyikiwa. Kwa hiyo tunamwombea sana mke wake, Mungu ampe subira, ampe uvumilivu, na Mungu amlipe, na sisi siku ya Kiyama atukutanishe ndugu yetu huyu mahala pema peponi. La pili, fatawa zinakwenda zinabadilika kulingana na wakati. Mapendekezo yangu, Kabla hatujamstiri ndugu yetu katika mahala ambapo Mungu alipomwangazia, ni vyema viongozi wa dini kwanza wakazungumza hata kwa dakika 2 au 3, ili kuwaokoa watu na wao kuipakukia sana dunia. Watu hivi sasa hawana haja na Mungu wao aliyowaumba. Imefikia mahala hata katika vilio mtu anataka akae pale kwenye kilio, waende kwenye maziko, basi muda mchache vilio vimekwisha, ili kuwanusuru watu na kuondoa katika mabalaa, waende kwa Mwenyezi Mungu salama salimina. Ni lazima tuwakumbushe sana, tuwakumbushe sana, ili mradi tu maadamu maiti tunaye pale, inakuwa ni vigumu tu kuondoka. Lakini mshafika makaburini kule, Al-Fatiha, watu tayari mshachomoka, mshakwenda zao, hawana haja na masala ya Mungu. Kwa hiyo fikira yangu tulifanya sana hili kabla ya maziko. La pili, kumekuwa na baa kubwa sana la kubagua vilio. Watu wanabagua vilio, wanachagua vilio, rangi fulani kwa rangi fulani, mtaa fulani kwa mtaa fulani, watu fulani kwa watu fulani. Hapana, hudhuria katika kilio cha Muislamu na asiyekuwa Muislamu, mwenye dini na asiyekuwa na dini. Jambo hili ikifikia mahala pa ambao wenye dini yao na yule ambaye aliyekufa ni wa dini yao watafanya mambo yao, wewe utahudhuria pale. Ikifika mambo yao watafanya kama tulivyofanya sisi hapa, lakini kushirikiana katika jambo hili ni adhimu. Mimi nawaunga mkono wale ambao wanaotoa mchenye, sije mchenye ule, kwamba mtu mchenye kwamba mtu asipofika kwenye kilio basi mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, taarifa zimemfika, hataki, basi na yeye akimfika, basi watu mpige mchenye, tufike kwenye nani yako mpaka kwanza tukushikishe adabu, kwa sababu jambo hili ni kila mtu litamfika, lazima utakufa, lazima utakufa. Nani atakaye kuosha? Nani atakaye kuchimbia shimo kaburi? Nani ambaye atakaye kuombea? Unahitaji watu wewe baada ya kufa ndio wakufanye nini? Wakustiri. Sasa kama itakuwa wewe na duka lako, wewe na biashara zako, vilio vya watu, ukisikia habari fulani kafariki, hauna habari, unatoa pesa unawapa, na wao siku ukifika watakusanyia pesa wakupe, alafu pesa zako ufufuke, uziambie ni usheni, uziambie ni shoni, ni soneni sanda, uziambie nenda kanchoneni nini kaburi. Kwa hiyo hili muona bora nimezungumze hapa kwamba katika vilio tuhudhurie. Masahaba, mtu anamuua hata nyoka, ile nyoka yule anamfunga sanda, baada ya kumfunga sanda anakwenda anamstiri, anamzika, anamzikia chini. Binadamu wenzako kama wewe hauna habari naye tena, unafikiwa taarifa kabisa, msikitini wanatangaza, sijui watu wanatangaza, mpaka wengine wanakuja mpaka nyumbani kwako wanakupigia hodi, bwana fulani hayupo duniani. Ah, inshallah atafika bwana. Alafu kwenye msiba huonekani. Matatizo makubwa sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, turejeeni kwa Mungu sote, kwa Mungu wake ambaye aliyemuumba kwa mujibu wa imani zetu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atupe kila la kheri. Wabillahi tawfiqi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Allah kulipe kila la kheri. La mwisho ni kwamba watakaoingia kaburini kwa ajili ya kupokea mwili wa marehemu, napenda nizungumze mapema, manake mtu unaambiwa alafu umepewa taarifa unachelewa. Watakaoingia kaburini kwa ajili ya kupokea mwili ni Dr. Ramadhani Simba, Abdallah Uthmani, Daudi Rajab Masanja, Sambula Mtale na Mkamba Busoro. Inshallah. Kinachoendelea ni salamu za rambirambi